Simulizi Nikipata Nauli. Na hii sehemu ya 4 ya simulizi yetu Nikipata Nauli. Mtunzi wa simulizi hii ni Nasi Shabi. Waweza mpata kwa mawasiliano ya simu namba 0713 67 94 82. Na sauti hiyo isikiayo hapa ni ya kwangu LeyratMboya, kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, Tanzania. Waweza kutupata kwa mawasiliano ya simu namba 0677 062 012. Waweza search YouTube channel Simulizi Mix. Na usisahau kutufollow Instagram Simulizi Mix. Na hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu Nikipata Nauli. Sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo wanafunzi wote walistaajabu baada ya kusikia kwamba Mati amefariki. Je, unataka kujua ni kipi kiliendelea? Basi ambaa nami upate kujua, nipate kukujuza ni kipi kiliendelea. Tuanze pamoja. Wanafunzi wote pamoja na walimu walitoka mule darasani na kwenda chumbani kwa Mati. Maskini, hakuwa Mati yule mcheshi na mwenye hekima. Tayari alishaiaga dunia na alikuwa anatokwa na mapovu kinywani mwake. Haraka haraka walimchukua Mati na walipomfikisha wodini waligundua kuwa tayari binti huyo ameshafariki. Huzuni ilitanda tena na vilio viliwatoka marafiki wa Mati, huku wale waliohusika na tukio hilo nao wakizuga kumlilia Mati. Walimu na walezi wa hapo chuoni walihisi kuchanganyikiwa na walijiuliza ni vipi atatoa taarifa ya kifo cha binti huyo kwa wazazi wake ama familia ya Mati. Waligundua kuwa Mati alikuwa na alama ya sindano shingoni na iliyokuwa na sumu kali, na hawakujua ni nani aliyehusika na tukio hilo kutokana na kukosekana na alama za vidole, yani fingerprint. Kilipigwa king'ora cha kuashiria kuwa wanafunzi wote wanahitajika pamoja na walimu hapo chuoni kwa dharura. Wote wajisogeza kuelekea kule kiliposikika king'ora, huku mwili wa Mati ukiwa umehifadhiwa monchwari. Wanafunzi wote walifika kusikiliza walichoitiwa, huku binti Roshin, yeye aliyehusika na mauaji, akiwa hajaenda. Roshin aliingia chumbani kwa Mati na aliweka barua chini ya kitanda cha binti huyo. Alijaribu kueleza sababu za kifo cha Mati ili ionekane kana kwamba binti huyo aliuacha ujumbe mfupi kabla ya kuchukua maamuzi ya kujiua. Alikiacha kile karatasi chumbani na yeye akatoka na kuelekea walipo wenzake. No Ramos again and it's over. No more story about Mati. Oh, rest in peace Mati, alijisemea Roshan mara baada ya kuwa karibu na wenzake. Walikuwa ni mabinti wenye sura na maumbo yaliyovutia, lakini wenye roho mbaya zaidi. Kikao kilihusu kifo cha Mati na wauguzi walijaribu kuangalia kamera zao zilizokuwa zimetegeshwa. Hawakuliona tukio la binti huyo mpaka alipofariki, na waligundua kuwa kamera za vyumba viwili zilikuwa zimezimwa. Walichunguza na kugundua kuwa kilikuwa ni chumba cha Mati na chumba cha Roshan. Kilikuwa kimezimwa kamera, huku kuna muda walionekana mabinti wawili wakiwa wanavaa vinyago kwenye korido. Hazikufahamika sura za mabinti hao na kwa kuwa mabinti wote walikuwa wamelala muda huo, hawakujulikana mabinti wale ni kina nani. Baada ya mazungumzo hayo mafupi na kushindwa kung'amua ni nani aliyehusika na kifo cha Mati, waliwasha tena kamera zao na sasa walimuona Roshan akiwa ameingia chumbani kwa Mati na kuacha ujumbe chini. Tunamhitaji binti kwa mahojiano, aliongea mmoja wa mapolisi huku akionyesha picha ya Roshan. Haraka walimfuata Roshan na kumtia mbaloni. Walimpeleka binti huyo kwenye chumba cha mahojiano na kuhitaji alifuata kitu gani muda ule waliohitajika watu wote watoke nje. Ubishi wa Roshan ulisababisha apatiwe adhabu. Aliadhibiwa sana na akiwa katikati ya adhabu ulisikika mlio wa gari nje ya kituo cha polisi. Alishuka mlinzi kisha akaelekea kuufungua mlango wa gari. Alishuka kiongozi wa serikalini na alikuwa ni baba mzazi wa Roshan, ni waziri, na alichukizwa sana mara baada ya kuona binti yake akiwa ameadhibiwa kiasi kile. Naomba binti yangu awe huru na sihitaji kuliona wala kuona mtu yoyote anafuatilia kesi ya kuuawa kwa huyu Mwafrika.
Kesho jioni tutasafirisha mwili wa binti huyo huko kwao na hakuna atakayekuja kuhoji kipi kilichomtokea binti yule.
Aliongea waziri kwa kirefu, na mara baada ya kuongea hayo alimchukua binti yake na alichokiongea kilianza kufanyiwa kazi. Waliwapigia simu wazazi wa Mati lakini hawakupokea. Ndipo alipopata namba iliyokuwa anaitumia sana Mati. Walimtumia balozi wa Tanzania aliyekuwepo nchini India. Aliongea na Masumbuko kwa kirefu na mwishoni alimpatia taarifa ya kifo cha Mati. Haikuwa rahisi kwa Masumbuko kuamini. Alijikuta simu yake inamdondoka na macho yake yalitawaliwa na machozi. Muda huu aliangalia anga na kujiona yeye ni mkosaji, na kila siku huwa analia na kuumizwa yeye tu. Hakujua ni vipi angeweza kuwapa taarifa wazazi wa Mati. Alihisi binti huyo ndo alikuwa anaangaliwa na kulindwa na familia kama mboni ya jicho. Ni vipi familia yake ingeweza kupokea taarifa ya kifo chake? Na asubuhi ya siku inayofuata ndio ilikuwa siku itakayofika maiti ya binti huyo hapa nchini. Oh, Mati, kwa nini umeniacha mpweke? Na jamani, na wewe Mati wangu umeondoka. Uliondoka ukiwa unanitazama kwa macho yako na kuongea kwa kinywa chako. Kesho unaletwa ukiwa na macho yako na kesho unaletwa ukiwa na macho yako mawili, lakini hayatakuwa anaona. Utakuwa na mdomo wako lakini hautakuwa unaongea. Mikono yako laini iliyokuwa inanishika kwa mahaba nayo haitanishika tena. Kwa nini kila siku mimi? Nimekuja kwa sababu gani duniani? Nimekuja kwa sababu ya kuteseka au kuumia? E Mungu, hakika wewe sio kiziwi na wala sio kipofu. Unasikia vilio vyetu, unaona maombi yetu. Mbona kwangu umekuwa tofauti? Umetoboa mboni za macho yangu na kunifanya nisione tena, na bado unaotoboa moyo wangu unaovuja damu kwa wingi. Alilia sana Masumbuko huku akiwa anaangalia mbingu angani. Alilia sana Masumbuko huku akiwa anaiangalia anga. Macho yake yalijawa na ukungu wa machozi, huku uso wake ukiwa umechafuka kwa kamasi. Kamasi jembamba lilikuwa linamtoka. Alionekana kama mkiwa au kifaranga cha kuku kilichotelekezwa na mama yake. Masumbuko alinyanyuka pale chini na kwenda kufunga mlango wake. Alichukua simu yake na taratibu akaanza kujongea kuelekea nyumbani kwa kina Mati. Hakupata picha jinsi wazazi wa Mati watakavyokuwa wanalia kwa kuondokewa na binti yao waliyempenda na kumlinda kama mboni ya jicho. Ulikuwa ni mwendo wa dakika chache, na mara baada ya Masumbuko kufika nyumbani kwa kina Mati, aliumia kwa kuiona picha ya binti huyo tayari ikiwa imewekwa kwenye meza kuu. Ilikuwa ni picha iliyopigwa wakati wa mahafali yake ya kuhitimu kidato cha sita. Alikuwa ametabasamu na mashavuni akiwa ameachia vishimo, yani dimples. Hakika ile picha ilimuumiza sana Masumbuko. Alijikuta analia mbele za watu pasi na kuwa na aibu. Alisogelea meza kuu na kushika picha ya Mati huku akijaribu kuvuta kumbukumbu ya binti huyo kwa kipindi kifupi alichojenga naye uhusiano. Kilio cha kuku kilimpata Masumbuko aliyekuwa akifuta chozi tu jicho la kulia na kushoto huku ikiwa linadondoka. Jijini Dar es Salaam ni usiku wa saa 3:30. Simu ya Simon ilikuwa inaita na chumbani alikuwepo Asha. Iliita na kukata, na kila Asha alipojaribu kumuita mpenzi wake Simon lakini hakujibiwa. Atakuwa nani anapiga simu siku huu sasa? Alijiuliza Asha na kuichukua simu ya Simon na kumpelekea bafuni alipokuwa anaoga. Baby, simu yako inaita, aliongea Asha huku akiwa nje ya mlango wa bafuni.
Nani anapiga mai?
Ni mama, my love.
Oh, fungua mlango uingie my love,
aliongea Simon, na muda huo Asha alifungua mlango. Alimkuta Simon akiwa ndani ya beseni la kuogea huku akiwa anachezea povu. Simu ilikuwa imekata na Asha aliamua kuiweka pembeni huku naye akijiandaa kuingia kwenye lile beseni.
Simon alizuga kufumba macho kwa uoga na mawazo ya kuwa alikuwa akipigiwa simu na mama yake alitoka na akajikuta anaingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa wa mapenzi. Wawili wao walikuwa wanaoga na nyuso zao zilikuwa na furaha. Ni wazi walionekana kupendana sana ndani ya kipindi kifupi walichozoeana. Nyuso zao za mahaba hazikuchoka kuangaliana huku akiwa wanapigana mabusu yasiyokuwa na idadi. Nakupenda sana Asha, aliongea Simon. Kauli hiyo ya Simon ilimkumbusha mbali binti huyo. Alianza kumkumbuka Masumbuko na alijiona ni msaliti kwa Masumbuko. Hakujua mpenzi wake atakuwa katika hali gani na alijilaumu kujiona amevunja ahadi hiyo alikuwa amemwahidi Masumbuko. Mbona kimya, hauniamini? Aliuliza Simon mara baada ya kumwona mpenzi wake akiwa ameduaa na asiyejibu chochote. Asha alishtuka na kumfanya Simon pia ashtuke. Vipi, upo sawa my love? Aliuliza Simon huku akiwa anamsogelea Asha kifuani kwake. Yes, niko sawa my love, alijibu Asha na kuonyesha kuwa yupo sawa, lakini mawazo yake hayakuwa pale. Alimwaza kijana aliyetokea kumpenda na alijitahidi kuyaokoa maisha yake. Alijiona ni mkosefu sana kwa Masumbuko na alijutia kwa nini alikubali kuwa na Simon kirahisi kiasi kile. Haraka alinyanyuka kutoka pale kwenye beseni na kuelekea kwenye karo la kusakia. Hali hiyo ilizidi kumshtua Simon na kwa haraka aling'amua kuwa binti huyo atakuwa ni mjamzito. Haikujulikana ujauzito huo utakuwa wa nani kati ya Simon au Jabiri au Masumbuko. Wote alifanya nao mapenzi tena bila kinga, lakini asilimia kubwa alimpa Simon kuwa ndiye muhusika wa tumbo hilo. Simon alinyanyuka na kuelekea kule alipokuwa ameenda Asha, na alishtuka mara baada ya kumkuta Asha akiwa anatapika huku ameshikilia tumbo. Upo sawa my love? Nini tatizo? Nahisi kichefuchefu na tumbo linaniuma mpenzi. Jaribu kuwa mkweli Asha, ili nijue kabisa kama naandaa mabeseni au nepi za mtoto. Maana mama yangu kila leo alikuwa anasisitizia juu ya mjukuu. Aliongea Simon huku akiwa anamsogelea Asha na kumkumbatia mgongoni. Asha alikubali kuwa ni mjamzito na Simon hakuwa tayari kumpa taarifa yoyote ile mtu yoyote yule kwa muda ule. Hakika alijiona ni mwenye furaha sana na aliyekuwa anakimbilia kuikamilisha ndoto yake ya kuitwa baba. Walikumbatiana wawili hao wakijifunika mataulo na kuelekea kitandani kujipumzisha. Tukirudi kijijini kwa kina Mati, vilio vilizidi kutawala nyumbani kwa kina Mati, na kila aliliona jeneza ya binti hiyo likiwa linashushwa alijikuta analia. Jeneza lilokuwa limebeba mwili wa Mati liliwekwa mbele ya meza kuu ya padri, na mapadri walijisogeza kuikamilisha ibada ya mwisho kabla ya kuuaga mwili wa binti huyo kwenda kuuzika. Kwa mbali Masumbuko aliona sura ya marehemu Mati ikiwa kwenye jeneza, na kutokana na kulia sana kwa kwikwi na kuwa kama na dukuduku, alijikuta machozi hayatoki tena. Alishindwa kutoa kauli yoyote ile, alidondoka chini na kupoteza fahamu. Masumbuko alipoteza fahamu kutokana na kulia kwa kwikwi kwa muda mrefu, huku dukuduku lilokaa kooni nalo likichangia. Walimnyanyua Masumbuko akiwa amepoteza fahamu na kumpeleka kwenye kiubaridi ili fahamu mrudie kijana huyo. Taratibu nyingine ziliendelea. Mara baada ya kumaliza kuuaga mwili wa marehemu, safari ya kupeleka mwili wa Mati kwenye nyumba yake ya milele ilianza, huku Masumbuko naye akiwa anapelekwa hospitalini na baadhi ya watu walikuwa wanamfahamu kijana huyo. Baada ya muda mfupi, umati wa watu ulijitokeza kwa ajili ya mazishi ya Mati. Wakiwa wamefika makaburini na kimya kilitawala, huku akiwa anamngojea kiongozi wa dini. Wakina mama walianza kuuimba wimbo wa Parapanda Italia, huku wakina baba nao wakifuatisha nyimbo hiyo. Nyuso za wengi zilionekana na majonzi, huku wazazi wa Mati wakiwa wanaanguka na kupoteza fahamu na kumwagiwa maji. Mchungaji pamoja na viongozi wake walifika na kuanza sala ya mwisho ya kuuaga mwili wa Mati, aliyesoma maneno ya marehemu na kulimwagia maji jeneza la Mati, kisha akaendelea kusoma. Baada ya kumaliza kusoma, alitoa amri kwa ndugu wa Mati waingie kaburini ili kuhifadhi mwili wa Mati.
Wazazi walianza kumwaga mchanga hapo kaburini, kisha watu wengine wakafuata. Ilikuwa ni maumivu juu ya maumivu, vilio viliendelea kusikika mpaka pale walipokuwa wanarejea kutoka mazikoni. Mati, Mati, umeniacha Mati. Na kuona wapi tena Mati? Mati wangu, eh? Kwa nini? Kwa nini sasa umeondoka mapema hivi Mati? Wapi tena nitakuona mama? Aliongea Masumbuko mara baada ya fahamu zake kumrudia huku akiwa analia. Aliangaza nje na alipoona kiza kimetanda, alijua fika kuwa Mati wake atakuwa amezikwa. Alitaka kujinyanyua na alipoondoka pale kitandani aliona drip ya maji na alipotoka kuitoa dokta aliingia na kumzuia kufanya hicho kitendo. Bado hujawa sawa Masumbuko, ya kupaswa mshukuru Mungu kwa kila jambo, na kwa kuwa matatizo kaumbiwa binadamu na kupoteza mtu wako wa karibu ni hali ya changamoto tu au kipimo cha kukumbushwa kuwa Mungu yupo. Usikufuru bali shukuru na kuendelea kumwombea. Aliongea dokta kwa kirefu huku akiwa anajaribu kumtuliza Masumbuko. Alikuwa analia kwa sauti yake iliyomkauka. Lilikuwa ni pigo lingine kubwa kwa Masumbuko. Hakika aliumia sana na kujiona ni mwenye mkosi hapa duniani. Alimsikiliza dokta alichomwambia kuwa anahitaji muda wa kupumzika, na dokta alipotoka nje, Masumbuko alitoroka mule odini. Alitoka nje huku analia na akiwa anachechemea. Njia nzima alikuwa analia na kuona kama anaonewa na Mungu. Kwa haraka alianza kuamini kuwa Mungu hayupo, au kama yupo basi yupo kwa wenzake na sio kwake. Alihisi kuwa Mungu ni mwenye upendeleo na huwa anachagua watu wa kuwapa furaha huku wengine kuwapatia maumivu na majonzi kwa kila itwayo leo. Chozi lake lilidondoka chini na alizidi kuumia mara baada ya kufika nyumbani kwa kina Mati na kuwakuta baadhi ya watu waliokuwa wanaomboleza msiba. Aliona sehemu ya mwisho ya kumuona Mati wake ni pale kwenye meza kuu. Alisogelea meza na bado ile picha iliwekwa pale. Alijaribu kuivuta taswira ya picha uso wa Mati, kila ilipomjia alijikuta anazidi kulia. Turudi jijini Dar es Salaam. Asha, Asha, amka bana mpenzi wangu tukafanye mazoezi. Ilikuwa ni sauti ya Simon. Alikuwa anamwamsha mpenzi wake Asha. Alionekana kuchoka sana na akiwa bado yupo na usingizi aliamka na alifurahi mara baada ya kumuona mpenzi wake amerudi. Jicho lake liliangalia saa ukutani na aling'amua kuwa ni saa 4:30 usiku. Alinyanyuka pale kitandani na kwenda kumwandalia chakula mpenzi wake. Oh, Asha, ya kupasa tukafanya mazoezi kwanza, na hayo masuala ya kula tutakula tu na tutalala baadaye. Aliongea Simon huku akiwa amemkumbatia Asha kwa nyuma. Asha alionekana kuchoka sana kwa siku hiyo. Tumbo lake lilianza kuonekana kuwa kubwa na kukubaliana na mpenzi wake juu ya kwenda kufanya mazoezi ya mwili, na wawili hao walienda kuvaa nguo zao za mazoezi na kutoka nje kufanya mazoezi. Simon alimkimbiza Asha mbio fupi fupi, huku binti huyo akikimbia kwa uchovu na alikuwa anataka abebwe kwa mahaba. Alimbeba mpenzi wake huku akijaribu kumchekesha na kumpa maneno yake ya utani. Simu ya Simon iliingia ujumbe, kisha baadaye ikawa inaita. Alimshusha Asha mgongoni na alipoangalia ni nani alikuwa anapiga muda huo, alishtuka na kushindwa kupokea simu ile kwa wakati huo. Mbona upokei simu? Ni nani anakupigia? Au kama hutaki kuongea naye, leta nipokee mimi. Aliongea Asha, na alipoona kuwa Simon hapokei, aliamua kumpokonya simu. Aliliona jina la Lisa, ndio binti alikuwa anapiga muda huo. Hakumjua huyo Lisa ni nani, na kabla hajapokea simu ilikata. Hivyo hakuona budi kuusoma ujumbe ule uliokuwa umetumwa na Lisa. Naomba nisamehe Simon. Hakika nakupenda sana na nipo njiani nakuja hapo nyumbani kwako. Ulisomeka hivyo ujumbe huo na ulimuumiza sana Asha. Asha alimwangalia Simon kwa jicho la hasira huku akiwa ameshikilia simu na akiwa anausubiria ujio wa Lisa. Alijilaumu sana kwa nini alimkubalia mapema Simon na kumbebea ujauzito mwanaume huyo alikuwa anampenda kwa dhati. Walibaki wanaangaliana kwa hasira mpaka pale manyunyu ya mvua alipoanza kudondoka. Baby, twende ndani, mvua inanyesha. Unakitesa kiumbe kilichopo tumboni kwa baridi, aliongea Simon huku akiwa anamsogelea Asha na kuhitaji kumshika mkono ili waingie ndani. Niache, nahisi hayo ndio malipo ya upendo ninayopaswa kupatiwa. Nenda ndani, mimi niache hapa hapa nje, maana unampenda na kumthamini. Yupo njiani anakuja. Ni bora anikute nipo hapa nje kama dada wa kazi, dada wa kazi za ndani kwako, kuliko kunikuta chumbani nimelala na wewe na akashindwa kukusamehe, aliongea Asha huku akiwa analia. Alijikuta anamkumbuka sana Masumbuko na alitamani hata kile alichokuwa kinamtokea kingekuwa ni ndoto, lakini haikuwa ndoto. Alijinamia chini huku akiwa analia na mvua ikimnyeshea. Alijitahidi sana Simon kumbembeleza Asha waingie ndani, lakini binti huyo hakuhitaji. Aliona ni bora afe kwa mvua iliyokuwa inanyesha kuliko kushuhudia anaumizwa kimapenzi na Simon. Simu ya Simon ilikuwa inaita na alipotoa mfukoni na kutaka kupokea, alijikuta nguvu zinamuishia mara baada ya kuona alikuwa anapiga simu ni rafiki yake wa karibu aliyejulikana kwa jina la Peter. Hakuhitaji kupokea simu hiyo kwa kuwa Peter ndiye aliyevunja uaminifu wa kutoka kimapenzi na Lisa. Simu iliendelea kuita na Simon alipoona hivyo, alipoona usumbufu unazidi, aliamua kuizima na asipatikane kwa muda huo. Alijongea taratibu mpaka pale alipokuwa amejinamia Asha. Kwa mwendo wa magoti alimsogelea Asha, kisha akainua mikono yake na kuashiria kuomba msamaha kwa binti huyo. Asha hakuhitaji hata kumwangalia Simon wala kusikia msamaha wake. Aligeuka pembeni na kila Simon alipokuwa anazidi kuomba msamaha, kosa sio kufanya kosa, ila ni kurudia kosa. Hilo ndio kosa, mpenzi wangu. Hapa duniani hakuna mkamilifu na kila mmoja huwa na makwazo yake kwa mwingine, na hata wewe wapo waliokosea lakini wameshakusamehe. Kwa nini hutaki kunisamehe Asha? Nakupenda wewe Asha, na wewe ndo mwenye thamani kubwa moyoni mwangu. Wewe ndo utakuja kuwa mama wa watoto wangu, kwa kuwa tayari umebeba kiumbe changu tumboni kwako. Nisamehe my love, nisamehe Asha wangu, aliongea Simon kwa kirefu huku akiwa anaonyesha nia ya kile alichokuwa anakiomba. Kwa upole Asha aliinuka na kumuinua Simon na kumkumbatia. Nimekusamehe Simon, ila naomba usije ukautoboa moyo wangu na kufanya uvuje damu kwa maumivu, yaani maumivu ya penzi lako. Niahidi kuwa utanipenda milele, aliongea Asha huku akiwa amemkumbatia Simon, machozi yakimtoka. Hawakujali kunyesha kwa mvua wawili hao, na waliahidiana kupendana mpaka mwisho wa uhai wao. Ni kifo pekee ndio kingekuja kuwatenganisha, lakini sio binadamu wala makosa madogo madogo. Hali ya kuishi na ukiwa ilimchosha sana Masumbuko. Hakika aliyachoka maisha ya kulia na kuumizwa. Kila siku alipiga mnada nyumba yao, na kama atakapopata senti aweze kwenda Dar es Salaam akaonane na Asha. Kwa kipindi cha miezi mitatu alioishi kwa upweke, alijikuta anamsahau Mati na kuamini kuwa hatomuona tena binti huyo. Akili yake ilihamia kwa Asha na akawa anatafuta pesa ya nauli ya kwenda Dar es Salaam ili akaonane na Asha apate kutimiza ahadi aliyokuwa amempatia marehemu mama yake. Pamoja na kujipa imani ya kuwa hatomuona tena Mati, lakini hakuchoka kwenda kwenye kaburi la Mati pamoja na mama yake kwa ajili ya kuyasafisha. Alikuwa ni Masumbuko aliyepoteza furaha na asiyehitaji rafiki wa aina yoyote yule. Nywele zake zilikuwa ndefu, zilikuwa kubwa, pia hata ndevu zake zilikuwa vululu vululu. Kucha zake hazikukoma kuwa ndefu. Aliona furaha pekee iliyobakia kwenye maisha yake ni Asha, na alijitahidi kufungasha virago vyake mara baada ya kupatikana kwa mteja alihitaji kununua vyumba vilivyokuwa vimejengwa na Masumbuko alivyokuwa akivinadi. Nyumba ilifanikiwa kuuzwa na Masumbuko na alipatiwa pesa zake Alifungasha kila kilicho cha kwake na akili yake ilimtuma aende Dar es Salaam muda huo akamuone Asha na atangaze ndoa na binti huyo. Jijini Dar es Salaam ni jioni iliyokuwa tulivu yenye shamra shamra chache. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam walikuwa wapo kwenye mihangaiko yao ya kila siku kuingizia kipato. Ni jiji lililopambwa vizuri na lililokuwa kivutio cha vijana wengi wa vijijini kutamani kufika ndani ya jiji hilo. Alionekana kijana aliyevalia mavazi makuu makuu huku akikumbatia kifuani mfuko wa rambo, nywele zake zilizokuwa kwenye mpangilio maalum pamoja na viatu vikubwa alivyokuwa amevaa vilimtosha kwa vijana wa jiji hilo kung'amua kuwa yule ni mgeni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni kijana aliyekuwa amechoka sana na alienda miayo mara kwa mara. Alikuwa ni Masumbuko aliingia ndani ya jiji la Dar es Salaam na asiyejua ni wapi atampata Asha na kumuona Asha wake tena. Je, unajua ni nini kitaendelea? Basi usiache kuungana nami katika sehemu ya 5 na ya mwisho kabisa katika simulizi yetu hii ya Nikipata Nauli. Je, unajua ni nini kitaendelea? Vipi Lisa akifika pale nyumbani? Je, Peter alikuwa akimpigia simu Simon ili amwambie nini? Masumbuko atafanikiwa kumuona Asha? Basi usisite kuungana nami katika sehemu ya 5 na ya mwisho katika simulizi hii. Ni sauti ya LeyratMboya kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo jijini Dar es Salaam, Kinondoni Studio, Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha maoni yako hapo. Ni kipi kitafuata?